Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka nikiwa hapa kwenye mikrofoni ya Holly Official, nikiwa hapa pamoja nanyi kabisa katika asubuhi ya asubuhi ya leo kabisa, ambayo nimewaletea mapambano njema kabisa, nikiwaambia ya kwamba siku ya leo kabisa vitu biko mzuri kabisa katika uwanja wa mapambano huko ngambo ya Walungu. Walungu masasi imesikilikana huko juu kabisa ya Walungu centre, donc ni kusema ngambo za Ngweshe huku masasi imesikilikana kabisa makubwa sana, na mpaka hivi hatujajua ni kitu gani ambacho kinakuwa huko, sababu tuko tunafuatilia tujue, lakini selon source zetu za kati ambazo zimekuwa huko ngambo ya Walungu inatuambia jana walisikia kama waaskari wakaasha Murula Foka Mike ata watafika huko, na walikuwa wakijiuliza kama ni wao ama namna gani, sababu masasi ilianza kati ya usiku. Sasa mpaka hivi hatujajua kabisa ni kitu gani kinaendelea huko kabisa. Wandugu wapendwa, na kuambia kama Bukavu enyanya Bukavu ekomi place ya guerre lelo oyo Bukavu eye kokoma zone rouge, ne zone rouge donc beke eye kokoma zone rouge kwa siku kidogo sana tena sana kabisa, mtaanza kuona ma sasi huku na huku kabisa katika muji wa Bukavu. C'est pour cela wa M23 wanaanza kutetemeka. Jana waliambia wapolisien bote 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 bakuye mtepe jana usiku. Waliambia wapolisien wote muingie mtepe, tubanze kwanza tuonane tuongee. Njo baliingia mule mutepe, banaanza kubambia inafaa kufie kila motard. Donc ni kusema bamotare munakia kuluona tena bamotare, Bamotare munakia kuluona tena bandugu yangu, munakia kuluona tena kule kabisa. Njo kwa maana tunasema hivi, mukwe makini, mukwe makini. Banasema motare mwenye abataona na gilet ya kimotare, donc batamkamata banamfunga na kumutia kokesi ya kwamba ni espion ya wazalendo. Donc ni kusema banakuwa na boga. Alors naona kama mtu akikuwa na boga anaogopaka hata msherebera. Donc ni kusema wanaanza kuogopa sababu wamepata fuite d'information kusema kama wazalendo wanakuwa wengi kati ya mji wa Bukavu. Donc kwa sasa ndugu zangu tunawaambia kama munaweza mkaponde subscribe, eh? Ponda subscribe yako na ni kitu ya mzuri sana, wewe uponde tu subscribe na itakuwa bien sana kabisa, na hapa kila kitu kyote kitakuwa kiema, kitakuwa kizuri kabisa. C'est pourquoi tunakuwa pambele ya microphone yetu kwa muda huu ili kwamba tupate kukupatia mambo jinsi ilivyo kabisa, tukupe tano juu ya tano kabisa hapa kwenye Holly Kivu TV, Holly Official na Holly Pib kabisa, utapata kila kitu. Donc ni kusema huyu Nicolo Mboka Holly Official iko hapa kwa ajili yako. Wengi walikuwa wamesema Kolomboka uko wapi? Sasa Kolomboka njoo huyu. Donc ni kusema tunaendelea kuwapatia. We uangalie video yetu uimalize. Après avoir kuangalia video uimalize, hapa tutaendelea kabisa na mambo yote kabisa. Na kila kitu kyote kitakuwa vizuri sana tena sana kabisa. Wa polisi wamepewa kabisa oda ya kufunga wa motare, Na kila mtu mwenye anatembea busiku inabidi bamwangalie mzuri na kuangalia carte yake. Donc ni kusema mwetembee na macarte bandugu yangu, Hii ni kitu ya lazima niko nawaambia mwanze kutembea na macarte. Sasa tunaanza kujiuliza kidogo kwa ile analyse zetu ambazo tunaendelea kufanya, tunaanza kujiuliza eske réellement hawa wana banajitaka sasa njo bakina nguvu, lakini wanakutana sasa na kina nguvu ya watoto wa ndani. Donc ni kusema wanakutana na wadashu. Donc ni kusema aba babwana juu ya nini banogopaka bazalendo? Hmm? Hii njo analyse yetu juu ya nini banogopaka bazalendo. Sababu ya kuogopa bazalendo ni nyingi. Ya kwanza, wanajua kama bazalendo ni watoto halisi ya nchi. Ile kwanza tu wanayatu kama wazalendo ni watoto halisi ya nchi yetu. Yeah. Pili, banajua kama bazalendo banajua eneo zote za Kongo, njo kile ambao inatuma banaogopaka bazalendo. Tatu, banajua kama bazalendo njo blocage, donc banajua réellement bien mubichwa yabo na mwakili yabo na mumafikiri yabo mudamu yabo, banajua kama bazalendo ni batoto halisi, banajua kama bazalendo banajua eneo zote za nchi, unasikia, banajua kama bazalendo njo blocage yabo yenye biko nayo kufatana na madésirs zao ze walikuwa nazo. Ulisikia Corneille Nangaa iko nasema no après chez verbe yetu ni avancer, haiko reculer. Alors tena tutakuwa tunaenda mètre kama ngapi, tunarudia mètre ngapi, bile vyote bisha bashinda, binakuwa bure, inakuwa chai ya rangi. Corneille Nangaa mai inamwingia mkinywa, apande tena ku microphone, vitu vinakuwa nguvu. Donc saa hii kusema kwake vinakuwa nguvu, inakuwa nguvu. Biko wanapigana kila siku na Moise Nyarugaba pale. Moise Nyarugaba anataka kwe coordinateur wa M23. Alors Corneille Nangaa anamwambia soki opusani dimi tokomona na hawa. Donc vitu vinakuwa nguvu, hata kati yao hawasikilizane tena. Yani Wakongomani wengi walikuwa wanazania kama mouvement yao ikiingia pale manake watapata makazi, watakuwa nini, lakini ile mimi nakwambia ni bongo, hawapate makazi. Sababu gani hawakupata makazi? Sababu nchi walikuwa wamesha kuipana mu mikono ya jirani. Jirani naye anakamata batoto yake bote na batia kumaposti, bakongomani banakosa sasa maposti, njo inakuwa fuyo mugoma hapa mubaya. Mimi nakwambia batakulana nyama nyama hapa muigoma hapa, batakulana nyama nyama hapa, niko nawaambia moya yangu mutanisikilia hapa. Donc ni kusema hapa kunataka kwa kumba mwe vinye amutea kwenye tatokea ya kukimbilia maposti ya kupigania za maposti juu abiko tena wanafichana, abafichane tena, hakuna tena vya kufichikana kabisa, hakuna tena vya kufichikana kabisa. Ilishakuwa ni nini? Ilishakuwa ni kusemesha kweli. Bona maposti zote munabakia nazo, SNEL munyinjo mko nayo, DGDA nyinjo mko nayo, donc vyote tu vyote vyote, Bakongomani njo biko banatiliwa muma position kwenda kuna ukufa bure, banawatia ku ligne de front ya mbele benzabo hivi binani bikasongo binakia nyuma juu sikufe, vinaogopa kifo. Oh, tunakuwa nguvu, tuna bongo, amko nguvu, munaogopa kifo, munaogopa kifo mumilima huku, juu kabisa dubu za milimani ziko zinawachonchomoko. Hii ni kweli kabisa ndugu zangu, nikwambie kama watoto wa mama wanaendelea kupiga kunyongonyongo kabisa vizuri sana, waadui wanapata huku ngambo za Minembwe huku kabisa, mpaka wanaanza lomba huruma. Nilifurahia kabapaka moya kenye kabale ba aka Banyamulenge, banaitwa Banyamulenge, acha tuseme vile sababu hata wengine wanasema vile. Okay, aliambia Yakutumba aseme tunataka tupatie amani.
Yakutumba tupatie amani, Yakutumba tupatie amani, puisque anaya kama Yakutumba njo blocage ya bandugu yake kutokufika mu objectif. Na kama bali babloquer pale Minembwe ilikuwa ni nini? Bazalendo. Njo anaambia Yakutumba, wewe ndio unashimamia bazalendo, tupatie amani bwana. Yakutumba nakamwambia ndio, mimi nafurahi unasema nikupatie amani ya kwa mbaya, lakini na nyie mulete amani, nyie njo amani nyie, paske nyie njo fuyo. Fuyo haiko babembe, fuyo haiko banyanga, fuyo haiko bana, fuyo ni nyie njo fuyo nyie. Nyie njo mko munaweka bandugu yenu batwirwaneo mu manyumba. Tantôt munajiita ba civil, tantôt kesho munakuwa basoda. Muchana mko munachunga ngombe, busiku munakuwa baskari muna mabunduki. Ushakona wapi mchunga ngombe mungere, eh? Anakuwa soda na bunduki, kunachunga ngombe na bunduki yake, Mais ba aka njo kazi yabo kuchunga ngombe na bunduki. Sasa ile ngombe banichunga na bunduki wala na fimbo? Ukigusa bunduki mwako kusoda wala kome arme ni kitu moya katikati ya pale. Alors munasema nani Yakutumba bapatie amani. Yakutumba ana amani yenu, nyie njo muko na amani yenu, nyie njo mutoke katikati ya bale batu benye biko bana agresser Kongo, mpiganie Kongo. Kama munasema muko bakongomani, mwingie na nyie mpiganie Kongo. Ationaka ta mu manifestation moya ya ba anti valeur tunaweza baita bale ba jamaa, ha? Ationaka ata mu manifestation moya sura ya Munyamulenge aseme na mimi niko pale, niko napiganisha na mie tupiganishe Gasita siku ya hapa juu mimi na kama Gasita naleta vitu vibaya. Mais toujours munakuwaka nyuma ya bale, kisha les regrets vient toujours après. Munaanza fanya nini? Munaanza jirudia, oh mturumie. Sasa munapigwa sana, oh mturumie na shi tuishi sa watu wengine mwinchi, mwishi sa watu wengine mwinchi ae nyinyi ndio mko mnaleta barafiki yenu bandugu yenu kule, munakia nabo hapa seme oh juu munasema lugha moya. Tunabayua mzuri sana na amuta tuweza tena. C'est ça, ile njo kweli, tuko tunaongelesha kweli, Banyamulenge mujirudie yako, mufanye kenye munaona, lakini muyue kama hamuna nchi ya pili. Nchi ni moya tu, nchi ni moya tu, ni hii Kongo njo tu nchi ya utamu kudunia. Na ile ma Ukraine, ile ma Amerika, ile manani kule kote munendaka muko bageni kule. Mwenye ana kwabo, mwenye ana kwabo alale kumuti, mwenye ana kwabo alale kumuti, ataona shetani wa mapembe mawili atalalamika. Petrole mazutu. Ile nyimbo tulikuwa tunaimba tungali ba petit, tuko tunaosha ma petrole kwa essence. Mungu tuko nazunguruka pepe pepe petrole. Petrole, mnakumbuka kazi ya petrole, petrole, petrole. Aha, ni kusema nini? Mwenye ana kwabo atalala kumuti siku ya leo. Nikwambie tu kama mambo iko inageuka, unaweza ukaponde subscribe, unaweza ukafanye share kwa watu wengi, na unaweza uka andike commentaire yako. Angalia video yetu uimalize, angalia video uimalize. Na hapa ni kitu ya lazima sana, ni mie wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Ah, ndugu yangu uko pale kwa essence ba motard, mfanye angalisho ba ndugu yangu, juu mimi najua vitu vinakuwa nguvu huku nje. Ba policier wanapewa ruhusa ya kufunga na bakicheza hata wanaweza kupiga mabali. Nikwambie kama kabisa bandugu yetu nyie boti kabisa muwe chonjo kabisa kwa siku zinazokuwa mbele hapa Bukavu kunakuwa cible interne kabisa, zone rouge.
Kwa siku ya kama na hii. Wende na carte mumufuko, inaweza kuwa mzuri kama unayo, na kama haunayo sijue utafanya nini, lakini waweza kuangalia kabisa gisi ya kutembea na kuja ingali mchana. Wengi wanataka kupigwa masasi Bukavu bila kujuta kabisa. Asante sana wandugu wapendwa, tuko hapa na tuko pamoja nanyi katika muda wa.